Taarifa iliyotolewa muda mfupi uliopita na kikosi cha wanamaji wanaohusika na utafutaji wa chombo cha Titani kilichopotea inaelezwa kwamba mabaki ya chombo hicho yamepatikana kwa sakafu ya bahari karibu kabisa na yalipo mabaki ya meli ya Titaniki. Mabaki yaliyopatikana ni sehemu ya mfuniko wa nyuma pamoja na kava la mbele la chombo hicho. Mvumbuzi mwenza wa chombo hicho ameeleza vyombo vya habari kwamba mabaki hayo yanaonyesha kwamba chombo hicho kitakuwa kimezidiwa na mgandamizo wa bahari na hivyo kulipuka. Hakuna taarifa zozote za kupatikana miili ya watu watano waliokuwemo kwenye chombo hicho. Abiria waliokuwa kwenye hicho chombo ni pamoja na mmiliki wa chombo hicho Bwana Stockton Rush, bilionea Shahzada Dawood pamoja na mtoto wake Suleimani Dawood aliyekuwa na umri wa miaka 19, mwanafunzi wa chuo kikuu huko Scotland.
Abiria wengine ni pamoja na mzamiaji maarufu kutoka Ufaransa Bwana Paul-Henri na mtoto wa mwisho Hamish Harding. Hamish Harding ni bilionea alivunja rekodi tatu ikiwemo kuzunguka dunia kwa ndege kwa spidi kubwa zaidi,